Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay. Sasa baada ya kuangalia kuhusiana na kundi la utility crypto pamoja na private crypto, kwenye voice hii nitaomba tuangalie makundi mengine mawili, na hapa tutaangalia kundi la kwanza ambalo ni security cryptos na kundi la pili ambalo ni gaming cryptos. Sasa nikianza na security cryptos, hizi ni cryptocurrencies ambazo zenyewe zinakuwa zina represent umiliki wa asset fulani, yaani zinakuwa zina represent umiliki au zinawakilisha kwa lugha ya Kiswahili umiliki wa asset fulani. Kwa project zilizopo nyuma ya hizi crypto, yani ma developers au project ambazo ndio zinakuwa zimetengeneza hizi cryptos na zinasimamia hizi cryptos, zinakuwa zimefanyeje? Zinakuwa zina deal na masuala ya nini? Masuala ya asset mbalimbali. Kwa mfano unaweza kukuta ni project inayo deal na masuala ya real estate kama viwanja, apartment na kadhalika. Unakuta ni project iliyopo nyuma ya coin fulani. Kwa hiyo kiufupi hizi cryptos ambazo ni security cryptos zinakuwa zina represent certain asset au tunaita securities kama real estate, share of the company, ma stocks haya, share kwenye stocks na kadhalika. Kwa hizi security cryptos ni cryptos ambazo the project behind zinadili na masuala hayo kama ma real estate na kadhalika. Na mara nyingi kundi hili la cryptos mara nyingi ni token. Nyingi unakuta karibu zote ni token. Kumbuka token nilisema ni aina mojawapo ya cryptocurrency ukiachana na coin, lakini token zinakuwa zinatumika ku represent a certain project au a certain service. Kwa mfano kama ni project iliyopo nyuma ya token fulani au crypto ambayo ni token fulani inadili na masuala ya real estate, ina maana ukiwa na token hiyo unakuwa una uwezo wa kununua au kufanya malipo wa labda masuala kama ni real estate, labda masuala ya viwanja, unaweza kununua viwanja kwa kutumia hiyo token kwenye kampuni au project ambayo ipo nyuma hiyo coin. Kwa mfano kama ni kampuni ambayo linajihusisha na masuala ya viwanja au apartment na kadhalika, unaweza ukaenda kwenye apartment, labda kampuni labda inasimamia masuala ya apartment, alafu wameanzisha token yao ambayo wana token yao ambayo ni security token. Kwa hiyo ukiwa na hiyo security token ya kampuni husika ukaenda kwenye apartment, malipo unaweza kuyafanya kwa hiyo nini? Kwa hiyo token, kwa sababu inatambulika. Lakini ukiachana na matumizi hayo, sisi huku tunakuwa tunanufaika na hizi token kwa kuzihold. Kwa project ambazo zinakuwa nyuma ya hiyo token au hizi token za namna hii ndizo zinakuwa zina determine demand ya hiyo cryptocurrency. Kwa hiyo hizi crypto za namna hii ambazo zinakuwa zina present au zina represent a certain ownership of a certain asset ndio tunaziita security token. Kwa maana unapokuwa unazimiliki unaweza ukapata huduma yote inayohusiana na hiyo token ambayo iko nyuma ya hiyo token au ambayo inawezeshwa na hiyo token. Kwa hiyo token inakuwa kama representation ya hiyo services. Kwa project zilizopo nyuma ya hizi crypto za namna hii huwa ni zile project ambazo zinasimamia kwa mfano makampuni makubwa ya labda real estate, masuala ya labda share kwenye kampuni fulani na kadhalika. Ndio hizi tunaziita nini? Security cryptos. Lakini aina nyingine ya cryptos au kundi lingine la cryptos ni gaming crypto. Gaming cryptos ni cryptos ambazo project ambayo inakuwa nyuma yake ni project ambayo inajihusisha na masuala ya magame kama haya. Kwa unakuta ukiwa na hizo cryptos unaweza ukazitumia kwenye kulipia au kwenye kama source of nini, zinakuwa zinatumika kwenye game husika au kwenye project husika kama Kama pesa ya kupata hiyo huduma hayo ya kushiriki kwenye hilo game. Sasa hizi gaming crypto hizi ni makundi ili hizi project ambazo ziko under cryptos, crypto gaming project zimepata sana hizi crypto za namna hii zimeanza kuwa launched sana miaka 2021, na tunaona 2021 wakati wa halving peak huo mwaka huo hizi crypto zilifanya vizuri sana. Mfano wa hizi cryptos ambazo ni zipo under gaming project ni kama Gala, Sandbox, kuna Hot Cross, kuna Enjin token. Hizi ni mifano ya cryptocurrency ambayo ipo kama ipo project ambazo zipo nyuma yake ni masuala ya magame na kadhalika. Kwa hiyo unakuta demand yake pia ni kubwa, kwa sababu tunaona kuna magame mengi ambayo yanachezwa sasa hivi. Kwa mfano blockchain inawezesha magame mengi sana kucheza, unaweza ukacheza sasa hivi kupitia mfumo wa blockchain. Kuna magame ambayo yametengenezwa ndani ya mfumo wa blockchain ambayo unapowacheza, unapokuwa una win, unakuwa unanufaika. Sasa unapokuwa unanufaika, matokeo yake ni nini? Unakuwa unapata nini? Unapewa, unapokuwa unashinda zile game, unakuwa unalipwa in form of cryptocurrency. Sasa cryptocurrency ambazo unakuwa unalipwa ni hizo cryptocurrency ambazo zipo kwenye game husika ambazo ndio zinasimamia magame husika ambazo ndio zina represent certain service. Kwa hiyo ili uweze kucheza game fulani lazima uwe na crypto fulani ambayo imekuwa insured kwenye hilo game. Ndio hizi tunaziita nini? Gaming cryptos. Mfano ndo kama hizo Gala, Sandbox, Enjin token na nyingine nyingi, ndio tunaziita gaming crypto. Ehe. Sasa katika voice hii naomba niishie hapa, na katika voice inayokuja tuende tukaangalia makundi mengine ya cryptos. Yashike vizuri sana ya makundi, kwa sababu tunapokwenda huko mbele yatakusaidia. Kundi lingine ambalo tutaenda kuangalia hapa tuna kwenye voice inayokuja tukaangalia sasa makundi mawili mengine ambapo tutaangalia metaverse cryptos na NFTs cryptos. So kwenye voice hii naomba niishie hapa, tuende tukaangalia hayo makundi mengine. Asante sana.